Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asubuhi pamoja na timu nzima ya viongozi tumekwenda katika mradi wetu mkubwa huu wa Kigoma. Nataka niwape taarifa, mradi ule ambao umetushinda miaka yote leo tumeukamilisha rasmi na umekamilika 100%. Nimekuja kuwaomba na nimekuja kushuhudia ukamilikaji wa mradi ule na kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais aje kuuzindua mradi ule, kwa sababu ni nguvu zake na kuhakikisha mradi umekamilika rasmi. Ni mradi ambao ulikuwa ukinitesa sana, tumeukamilisha, mradi unapendeza. Kwa hiyo tunajua kabisa solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Kigoma, solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Katavi, solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Rukwa ni kutumia ziwa Tanganyika. Safari tumeianza, safari moja huanzisha nyingine. Leo tumeyaleta maji hapa, maji yamefika hadi Mwandiga. Hii ndio safari. Tumuunge mkono rais wetu, dhamira yake njema ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, ili hii mradi ufike katika maeneo mengine nao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mahitaji ya maji katika jimbo hili la Kigoma ni lita milioni 23. Mradi wenu leo nimeenda kuutembelea, una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 42. Mungu awape nini ndugu zangu wana Kigoma? Lita milioni 42, mna maji mengi. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwataka wadau wengine wa maendeleo wanaotaka kuwekeza katika viwanda, jamani, Kigoma maji yapo na maji toshelevu, muda mwafaka ni huu. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji kupitia mamlaka yetu ya maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutokuwa kikwazo kuhakikisha taasisi ama viwanda vinapatiwa huduma ya maji na wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango hoye! Sasa hapa acha kwanza, leo tunamtwisha maji mbunge. Piga makofi mengi sana kwa mbunge. Asante sana. Haya, haya, ndoo ya pili. Maji oye! Maji safi! Sisi jukumu letu kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha kila kona mwa Tanzania watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwenye eneo hili la Buhigwe mna miradi mikubwa, tuna mradi wa bilioni 8 kule wa Mnanila, lakini tumekuja hapa tuna mradi huu wa vijiji vinne ambao zaidi ya bilioni 1.6 ambazo rais amezitoa kwa ajili ya vijiji vinne. Kwa hiyo jukumu la mhandisi wa maji ni kuhakikisha katika eneo lake watu wanapata huduma ya maji. Hapa sisi tumefurahi na wananchi wanapata maji. Tuwapigie makofi mengi sana.
Ninatuma salamu kwa rais wetu Samia Suluhu. Ninasema asante sana kwa kuweza kututetea sisi wakina mama. Tulikuwa tuna shida na maji kabisa. Tulikuwa tunatembea kabisa masaa matatu tunaendea maji. Lakini kwa sasa ninasema asanteni, mmetupa maji mpaka sasa. Tutaoga, tutafua, tutatunza waume zetu kwa kazi ya maji. Nasema asanteni.
Tazama kama mimi ni mzee, kufika mtoni ilikuwa ni kazi. Kwa hii ni baraka ambayo kwangu mimi sikutegemea.
Kwa niaba ya wanabuhigwe walioko hapa, tunamwahidi kuwa miradi hii ya maji tutatunza miundombinu yake.
Chama cha Mapinduzi kimefarijika sana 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 kwa kuona agizo lililotolewa kwenye ilani na utekelezaji unafanyika kwa 100%.
Na Migongo hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 1 kwa ajili ya kujenga mradi huu. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu umetumia gharama nyingi sana. Niwaombe, jukumu la kulinda, jukumu la kutunza mradi huu ni jukumu letu sote. Mradi huu ambao tumeuanzisha, wataalamu wetu na kamati ambayo itakayokuwepo kwenye usimamiaji wa mradi huu, msiwatoze wananchi gharama kubwa katika ulipaji wa maji. Mradi huu unatumia sola, asije mtu akaweka magharama makubwa. Ndoo ya maji ya lita 20 mtachota kwa shilingi 30 tu. Naomba niwaambie kabisa, asije mtu akaja kusema hapa ndoo shilingi 100 sijui shilingi 50, tutazinguana.
Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kata ya Kilelema wakianziwa na watu wa Migongo, leo tumeonesha dira ya ramani tunakoelekea. Huu ni mwaka wa 60 na kitu baada ya uhuru. Wapo watoto wanasoma shuleni, wanafundishwa tu this is a cock, wanaambiwa hili ni bomba. Mabomba waliozoea ni mabomba ya vijiti vya kuchezea, lakini bomba la kulaza na kuleta maji leo Migongo umeonesha. Migongo oye!
Sasa leo tumekuja kuona kazi ambayo iliyofanyika. Kwa kweli nimeridhika kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na timu RUWASA mkoa pamoja na wilaya. Hongereni sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunalitaka kwa wenzetu wa RUWASA, mmefanya kazi nzuri, viongozi wamewapongeza, ipo miradi inayoendelea. Muongeze nguvu katika kuhakikisha miradi ile inakamilika kwa wakati na wananchi wa hapa Uvinza waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Pamoja na hayo yote, niwaombe sana, miradi hii ya maji inatumia fedha nyingi sana kwenye ujenzi wake. Niwaombe sana tuilinde na kuitunza miundombinu. Wakati mwingine si busara kuona baadhi ya watu wachache leo wameamka na shoka anaenda kulikata bomba la maji, watu wote wakose maji. Haiwezekani. Mtu wa namna hiyo mkimuona, lazima tumnyonyeshe kidole, kwa sababu anaturudisha huko tulipotoka. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa mbunge wenu na wananchi wa Uvinza kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Na tuseme tu miradi yetu kweli inaendelea vizuri. Baadhi ya maeneo tayari wameshaondokana na changamoto hiyo. Ule mradi ambao umekwenda kuona ni wa mfano kweli. Mama Samia tunamshukuru. Yale mabomba yaliyowekwa pale, lile tenki lililowekwa pale, ukifika pale utadhani Ulaya, kumbe anatukumbuka hata sisi Uvinza.
Kwa kweli tunamshukuru waziri kwa huu mradi wa maji. Kina mama tulikuwa tunahangaika tunatafuta maji umbali mrefu, lakini leo hii ametupunguzia ule umbali wa kwenda mbali, kwa sababu mtu ulikuwa unatumia masaa 4 5 unatafuta maji, lakini sasa hivi ni kama nusu saa, dakika 5 umesharudisha maji nyumbani na unaendelea na kazi zingine. Kwa hiyo tunampongeza sana waziri, pia tunampongeza mama yetu Samia kwa kumtua mama ndoo.
Skimu ya maji Makere imezinduliwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023. Makofi na vigeregere.
Samia oye!
Ndugu zangu, tumekuja hapa Kasulu, tumekuja Makere. Kazi ya kwanza tulienda kukagua mradi kwenye chanzo cha maji, lakini eneo la pili tukaja kukagua hapa katika tenki la maji. Tumepita na tukaangalia maeneo yote. Mimi nimekaa katika wizara hii ya maji huu mwaka wa 7. Hakika niseme dhati ya moyo, huu ni mradi wa mfano, ni mradi wa kisasa. Na Water Mission mimi nawapa big up sana, hongereni sana. Kwa hiyo huu mradi leo tumekuja kukagua, tumeridhika kabisa, wala sina shida yoyote, na kama kungekuwa na tatizo hapa pangechimbika. Kazi imefanyika nzuri yenye kuonekana. Hapa mambo yako vizuri sana. Na niwaombe watu wangu, tumekuja hapa wa wizarani RUWASA makao makuu Bwire. Nimesema huu ni mradi wa mfano, ni mradi wa kisasa. Yapo baadhi ya maeneo tunajenga miradi, Tunahitaji tuwe na water treatment plant. Wametengeneza water treatment plant simple nzuri, mje kuiga mkajenge katika maeneo mengine watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe wananchi ambao hawajaanza kuyatumia haya maji, nendeni mkayatumie. Mimi nimefika kwenye chanzo, nimeonja maji matamu sana. Wana Makere, mradi huu mzuri, mradi unapendeza. Kwa hiyo jumuiya ya watumiaji maji, kusanyeni pesa, pelekeni kwenye akaunti. Jumuiya ya watumiaji maji, sehemu kuna maboresho ambapo panahitaji kuongeza vituo, ongezeni vituo. Huu ni mradi wenu. Lakini pia mtoe taarifa za mapato na matumizi ya mradi huu. Sio tu kwamba watu wanaambiwa tu hela zinapotumika tu, lakini je, mapato yake yapoje? Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo yataongeza uwajibikaji katika kuhakikisha watu wanaendelea kupata huduma ya maji, na dhamira njema ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika.
Mheshimiwa Waziri, ukiona vinaelea ujue Mama Samia yuko kazini, Vuma yuko kazini, Poteza yupo kazini. Tunashukuru sana kwa kutupendelea.
Nimekuja hapa katika wilaya yetu ya Kakonko, kwa kweli mhandisi wetu wa maji unafanya kazi nzuri sana. Mimi niseme wazi kabisa nimeridhika na kazi nzuri ambayo mnaoifanya. Lakini kubwa, ndugu zangu wana Chirambo, mmeona jitihada na kazi kubwa na nzuri ambazo wanazozifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa kulikuwa hakuna maji, mlikuwa mnateseka. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hapa analilia maji. Leo tumeleta maji na leo tumekuja kuyazindua. Tujipigie makofi mengi sana. Mradi huu wenye thamani ya milioni 800 leo unaenda kuhudumia maji. Watu wanapata huduma ya maji, adha ile mlikuwa mkipata awali leo tumeenda kuitatua. Niwaombe sana sana sana, hizi fedha ni nyingi. Kwa hiyo madhara ambayo mlikuwa mkiyapata kipindi cha nyuma yasijitokeze tena. Kwa hiyo mna kazi moja tu ya kulinda na kuutunza huu mradi kama mboni ya jicho.
Mji wa Kakonko ulikuwa na shida kubwa ya maji, na kulikuwa na watu wanasema kwamba ukifika pale maana yake wengine wanatembea hata kilomita 10 kutafuta maji. Sasa maji yanapatikana katika mji wa Kakonko. Tunakushukuru, ni kazi yako, ni kazi ya Mama Samia Suluhu. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru kwa kututoa ndoo kichwani akina mama.
Utekelezaji unaonekana, kazi kubwa inafanyika, lakini pia kwa nafasi kubwa tukushukuru wewe kama Chama cha Mapinduzi. Tumekuona mara nyingi ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kweli kweli. Mwambie jirani yako kwamba Aweso anafanya kazi.
Tumekuja Kasulu kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoka na tunawapa majawabu ambayo mtayotupima. Kandarasi hapa tutawakabidhi kwa ajili ya kujenga mradi huu wa maji mkubwa ambao Mama Ndalichako ameusimamia. Tunakwenda kuhakikisha maeneo ya Murusi pamoja na mitaa yake ya Hazwi, Kikoba, Mkombozi, Luthuli, Murusi, Kwizera na Juhudi vinaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu mkubwa wa maji tunakwenda kuhakikisha kata ya Kumsenga ambapo inajumuisha mitaa ya Soko Kuu, Kagunga, Omari, Ikulu na Majengo wanakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu tunapeleka Msambara, lakini katika mitaa ya Kabanga, Msambara, Mlinda, Masanza, Kiduguda, Nyamtukula, Katandala, Runyogoza, Mgongo na Murungwa. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kasulu, Mheshimiwa Ndalichako leo tumekaa hapa, ametukabidhi orodha yake. Kata zake zipo 15 na mitaa yake. Tunaleta timu maalum ambayo itapita katika kila eneo kuhakikisha tunakuja na majawabu, sio na majibu ya kutatua changamoto ya maji. Kwa hiyo mama yangu, mimi sina maneno mengi sana, namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi yale tuliyoahidi, twende tukayatekeleze kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hawa ni contractor ambao watajenga huu mradi, lakini kubwa ambalo nataka kusisitiza, lazima mradi huu uwe na manufaa kwa vijana wetu waweze kupata ajira. Wanasema asiyefanya kazi asile, lakini atakayefanya kazi lazima apewe ujira wake ili aweze kupata maendeleo.
Hakika unaitendea haki dhamana uliyopewa. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie na wananchi hawa tutatoa ushirikiano wote unaotakiwa kwa wakandarasi wetu ili mradi huu uweze kutekelezwa ndani ya muda mfupi ili tukate kiu ya wananchi katika swala la maji. Kwa hiyo mimi kwa kweli leo nitalala usingizi na kushukuru sana kaka yangu.
Mheshimiwa mbunge, ulinipigia simu kuomba gari la visima lije kuchimba visima, na gari limefika, lakini limefika halifanyi kazi. Sasa sisi watu wa namna hiyo hatuwezi kucheka nao. Mpigie simu huyo mtu ambaye hataki kutekeleza hii miradi. Wewe bwana Ngonyani, habari?
Njema Mheshimiwa Waziri.
Hali yako?
Njema tu.
Wewe umepewa kazi gani hapa Kibondo nilikupa?
Kibondo nilipewa kazi ya uchimbaji wa visima.
Umelipwa hujalipwa?
Ulilipwa.
Sasa kama umelipwa, kwa nini kazi haifanyiki?
Mheshimiwa Waziri, kilichotokea it's not an excuse like
Si kilichotokea, nataka nikuulize. Wewe umepewa kazi na umelipwa, kwa nini hautekelezi uchimbaji wa visima Kibondo?
ndio.
Kazi unaiweza hauiwezi?
Tulipata tatizo naiweza Mheshimiwa Waziri, naomba nisamehe.
Nataka uambie wananchi lini unaifanya hii kazi.
Naomba miezi miwili nimalize.
Miezi miwili ya nini?
Mheshimiwa, basi nipangie wewe vile unavyoona inafaa.
Wewe upo wapi?
Niko da.
Sasa ninavyozungumza, anza safari kutoka Dar uje Kibondo na uripoti kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na kazi ianze mara moja.
Ndio. Haya, asante sana. Nakushukuru kwa hilo na unisamehe.
Sasa leo nilikuwa na ziara kwenda kule Kitahana, tumekwenda kuzindua mradi wa maji, lakini mheshimiwa mbunge wenu akaniomba niende nikakague mpaka kule kulipojengwa chujio. Nataka niwaambie, nimekwenda kukagua chujio, nimeridhika na kazi ambayo mmeifanya. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Nimekuja Kibondo, tumekagua miradi yote na tumeona hali ambayo inayotekelezeka. Nimeridhika kabisa na sina shaka kwa kuona kazi hii nzuri ambayo imefanywa, ambayo imesimamiwa na mbunge wenu na waheshimiwa madiwani na mkuu wa wilaya. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa wananchi wa Kibondo kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Haya ndio maji tulikuwa tunatumia Muhambwe. Kila mtu hahitaji maji, maana ni tope, ataoga ni tope, anajichafua. Mliniambia maji ya tope, sasa basi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikivu, anayependa wananchi wake, naye alisikia, alitupatia milioni 560 za kujenga chujio. Matokeo yake ni nini sasa? Leo maji ya Kibondo ni meupe. Haya ndio maji yetu yanayotoka sasa. Mnaweza mkaona hayo mabadiliko kutoka kwenye tope mpaka maji meupe hivi. Sasa ni maji safi na salama.
Eneo hili la Bitale hatuwezi kukubali kuona kwamba huu mradi wa Makongolowani sisi kama wizara umetushinda. Mradi huu wa Mkongolowani ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika ambalo lisilo la kiserikali linaitwa Enabel. Enabel pamoja na nia yao ilikuwa njema, mkandarasi waliyempa hana uwezo. Nimekuja, nimeinua mguu wangu, nimekuja kwa mara nyingine, wazazi wangu, nawaomba radhi sana, naomba mniamini, hatujawahi kushindwa. Tumefanya kazi kubwa ya mradi wa Kigoma, tumeukamilisha. Naomba hii kazi tuingilie wenyewe, ndani ya miezi miwili tuwakabidhi kazi zenu. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninaotoa hapa, la kwanza, Enabel, mtake msitake, huyu mkandarasi hata kama swaiba yenu, mimi nasema tuachane naye. Bitale oye! Bitale safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo ombi ambalo tunalokubaliana sasa hivi, huu mradi acha tuufanye sisi wenyewe sasa tuukamilishe. Lakini pamoja na kukamilisha, hawa wataalamu wangu ndio wapo, siku zote walikuwepo. Nataka muunde tume maalum ambayo hii kazi itafanywa kwa wiki, miezi hii miwili tu, na hiyo timu ambayo nitakaiunda kamati Hakuna haja ya kuripoti kwa mhandisi wa maji, itapiga simu moja kwa moja kwangu mimi mwenyewe. Na niwasihi na kuwataka wahandisi wangu wa maji, mpo hapa jimbo la Kigoma hili kaskazini na mkoa wa Kigoma liwe kama jimbo la mama mkwe, halitakiwi kuchezewa. Tulivyokuja hapa Kazuramimba, mlivyotusimamisha, nikawauliza watu wetu hawa, huu mradi una tatizo gani? Nakumbuka maneno ambayo walonijibu kwamba mheshimiwa, sisi tatizo letu hapa tukipata tenki mradi umeisha. Nikaomba wiki hizi tatu, acha mimi nikapambane. Mimi nimepambana, tenki limefanyaje? Lakini maji sasa, hawa watu sio wa kucheka nao. Sisi wananchi wote na mimi waziri na waheshimiwa wabunge na viongozi tutatembea kituo kwa kituo kuhakikisha vituo 20 vinatoa maji. Kwa hiyo mkandarasi bwana, wewe njoo hapa haraka tu tupitishe vituo 10 kwanza vya kwanza vya kuanzia, alafu sisi tutakwambia tupeleke vingine. Haya, twende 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 twende. Mkandarasi atatuongoza, mwache mwache atuongoze, mwache, wewe kaa nyuma. Sasa kama mradi haujui, ambaye ndio mkandarasi mkuu anasemaje vituo 20 vinatoa maji? Sasa hatuwezi kudanganya kwenye swala la huduma. Huyu bwana akamatwe mara moja. Akamatwe, mshike. Hawa wachukue. Wanaotekeleza huu mradi wako wapi hawa? Na huyu pia mchukue.
Mimi vituo vyote navifahamu.
Nasema mchukue na huyu. Twende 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 twende.
Haraka haraka. Safi.
Mimi nina miaka 44. Sijawahi kuona waziri akitembea kwa mguu. Tumekula vumbi, tumetembea kichaka kwa kichaka, hakuna maji. Nadhani Mheshimiwa Waziri umejionea mwenyewe.
Tumeenda kituo cha kwanza, tukaenda kituo cha pili, cha tatu hakifahamu. Ananiambia wewe twende, tukaenda, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tunaenda mpaka tunaingia mashambani naye. Kila akenda naye, kila atenda naye. Ananiambia Mheshimiwa Waziri nimekwama. Sasa hapa hakuna kucheka. La kwanza, kamati ambayo inasimamia huu mradi nimeivunja rasmi. La pili, mhandisi huyu wa maji yeye ndo alitakiwa awe wa kwanza kunisaidia, ameshindwa kunipa taarifa sahihi. Sasa Wizara ya Maji tuna kazi nyingi, ninavyoondoka na yeye tutaondoka pamoja. Kwa hiyo Bwire, njoo hapa. Sisi huu mradi tunauchukua, tutausimamia wenyewe, wakati haya mambo mengine yanaendelea. Leo tarehe 17, nawapa siku 13 tu zinatosha. 13 tu, vituo vyote vitoe maji, wananchi wapate huduma ya maji safi na salama.